Yesu. Mama Rosine. Mama Rosine. Mama Rosine. Mbona fika mimi nafika nyumbani mnafunga mlango, mulienda wapi? Hata imbwa sione na pusi sione, mulienda wapi? Mulienda wapi batoto yangu? Mulienda wapi siku ya Mungu leo mulienda wapi? Inawezekana tena Rose alibabeba mu downtown. Rose nana anabeba batoto mu downtown sana sana. Hivi balienda tu kuenjoy movie na leo siku ya Mungu.
Maybe Rosine
Mama Rosine muko wapi? Mulienda wapi kusimu? Mimi nakosa kama nibakamate namna gani?
Mama Rosine, where are you?
Mimi natoka safari nakutana mlango lifungwa.
Where are you, Mama Rosine?
Balienda wapi?
Where did they go today?
Abeno.
Apendo,
Mulienda kwa mama mchungaji wala mulienda kwa bale batate?
did you go to Mama Pastors? Or did you go to those grandparents?
Leo ni siku ya mulienda wapi?
Today it's Sunday. Where did you go?
Aseme tulienda kule kwa Pastor Bioshi Bioshi.
They went to Pastor Bioshiboshi house.
Njoko mulienda ingilia.
That's where you went.
Nishabakataza kuona tangatanga mwa Canada, mwa Canada. Mubakie fasi moya.
Told you to not go around, around. Just stay in one place.
Mubakie fasi moya.
Stay in one place.
Mulikuwa huku, munaenda huku.
You are here today, tomorrow there.
Leo muko kwa Pastor Bioshi Bioshi.
Today you are at Pastor Bioshiboshi house.
Mulienda fanya nini kule?
Where did you go to do there today?
Papa, tulienda omba Mungu.
Papa, we went to pray the Lord.
Na leo ni siku ya Mungu.
And today is the day of the Lord.
Utukutane huku.
Please find us here.
Rosi, sina adresi ya kukanisa.
I don't have the church address.
Munipatie adresi basi.
Give me the church address.
Lakini si anawa, si akula, mimi nachoka na mimi nachafuka sana.
But I haven't taken bath. I haven't ate. I am just tired.
Ndafika mkanisa eh.
And I'm very dirty. How will I go to church?
Sikia jibu ya Rosi.
Now, listen to Rosine's answer.
Anauliza kwanza Benedi, angalia papa kinzi anakuwaka.
He's asking Benedict and say, look at how Papa is.
Pali akuye kukanisa aseme anachoka.
Instead of him going to church, he's tired.
Pali aingie tu mnyumba afungule mlango, anako tunatiaka fungulo.
Instead of him putting the keys where we put it, put it somewhere else.
Meleo anatusumbua sumbua.
He's just disturbing us.
Papa kuya tu, huku ni vya bien.
Papa, just come here, there's good things.
Papa njoo ule anakamata Uber.
And Papa takes the Uber, and he takes the Uber, he takes the Uber, he takes the Uber.
Anakamata Uber. Anakamata Uber. Anakamata Uber. Kanisa iko wapi?
Where is the church?
Kanisa iko wapi?
Where is the church?
How are you papa?
Jambo Papa.
Hapa njo kanisa ya bamesema kanisa ya Yesu ni jibu.
Is this the church called Yesu Nijibu?
Iko mparkingi baba Rosine ule sasa. Iko nauliza wale ba Nigeria. Papa, I don't know English. You speak French?
Papa, sijui Kiingereza. Unaongea Kiingereza?
Eh? You speak French? Eh, papa, je voulais l'adresse de l'église de papa Bioshi. C'est ici?
Nisaidie.
Ah! Oh! C'est ici? C'est ici? Où est la porte?
Yes.
Où est la porte? Où est la porte?
Mlango iko wapi? Mlango iko wapi?
Où est la porte? Où est la porte?
Mlango iko wapi?
Où est la porte?
Mlango iko wapi? Mlango iko wapi?
Où est la porte? Où est la porte?
Mlango iko wapi?
Où est la porte? Où est la porte?
Mlango iko wapi?
Ha!
Yes.
Yes.
Yeah. Hallelujah.
Ah. Njoo hapa.
This is the place.
Mimi naona Rosina naikala, naona Giovanni, naona Gerson, na wale wengine biko.
I'm seeing Rosine here sitting, and I'm seeing Giovanni, and I see Gershom,
Naona mama njoo ule.
and I see Mother is there behind.
Wandugu, natoka mbali.
Beloved, I am from far.
Natoka kule South Africa kule.
I am from South Africa there, and I don't know if you here in Canada, but by the grace of God, we have arrived.
Sijua kama hapa njo Canada. Lakini kwa neema ya Mungu nimefika. Na njo address wamenipatia hii.
And this is the address they have given me, and I've seen you, and my children did not miss the address.
Na mimi nakutana watoto wangu hawakupotea address. Yaani kazi itafanyika hapa.
That means there's work that's going to be done here.
Amen.
Amen.
Ndakusi hivi, kama unaambia mwenzako hii address haupotee bure na hautapoteza kitu hata kimoja.
I will beg you this. If you tell your neighbor this address, you have not lost or you're not going anywhere, and you're not losing anything.
Umeona kinzi watoto wameniongoza tu mpaka nimefika kwenye kanisa na mimi nasikia mimi nafurahi.
Do you see how the children have led me to the church? And I feel joyful.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Kanisa ni mfano wa jiwe, mtu pekee hawezi kunyangua. Wakiwa wawili ama watatu, mzigo huo utakuwa rahisi. Kanisa ni mfano wa jiwe, mtu pekee hawezi kunyangua.
Wakiwa wawili ama watatu, mzigo huo utakuwa rahisi. Kanisa ni mfano wa jiwe,
The church is an example of a stone.
mtu pekee hawezi kunyanyua.
One person cannot lift it up.
Wakiwa wawili ama watatu,
But if there are two or three,
mzigo huo utakuwa rahisi.
and this load, it will be very easy.
Ngoja nipime nyangua jiwe hili,
Let me try to lift this stone. Let me try to lift it up.
iko uzito.
It's very heavy.
Ngoja nitoshe kwanza jile, njoo nitie nguvu fasi moya.
Let me remove my jacket. Maybe I can try to put some weight.
Saa zingine ndainyangula mie peke.
Maybe I can be able to lift by myself.
Hapa niko na nguvu, ndainyangula tu, ndainyangula, ndainyangula, ndainyangula.
I am very have strength.
Giovanni pamoja na Bobo, mkuja nisaidia, mkuja nisaidia, mkuja nisaidia. Bobo, Bobo, Giovanni, nyie mnachoka, mnaenda kujimu sana kila siku, mkuja nisaidia kwa hii mzigo, inanishinda, inanishinda.
Come and help me, come and help me, come and help me. Come and help me on this load, please. It's very heavy.
Bobo ashatoka nje, Bobo ashatoka nje na Giovanni ashatoka nje, mkuja nisaidia tunyangule ili jiwe.
It's very. Bobo, are you outside? Giovanni, please come and help me, come and help me.
Jiwe, jiwe inanishinda, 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 inanishinda.
This stone is very heavy. It's very heavy. It's very heavy. It's very heavy.
Najua kitu mko watatu, tutakuwa watatu sasa.
And that's why when we are three, we are going to succeed on this.
Tutaweza hii kitu. Tutaweza hii kitu.
Try. Try. Try, try. Try to lift it up.
Inakuwa uzito.
It's very heavy.
Acha tuite mama mmoja mwa hii kanisa kama nakuwaka.
Let's try to call one mom in this church.
Mnajua mama anakuwaka na nguvu Mungu.
You know, mothers are very heavy, they have strength.
Mama mchungaji, s'il vous plaît.
Papa Mchungaji, Mama Mchungaji, please come. Hallelujah.
Mama, tunakuita utusaidie kwa hii mzigo. Hii jiwe inatushinda kutosha hapa. Kama nilijua mulaki hatujui. Maki inatushinda. Utusaidie kunyangula mama. Samu itakuwa mwepesi, samu kesa tumefika. Tunyangule basi. Mama, mama. Sio mko nini?
Hallelujah.
Patia mama na itema. Hata mtoto mmoja basi wa kule kwa kanisa. Kama atamuita, kama kuna mtoto wa Amerika muite tu akutusaidia. Kama hata mbio basi.
Rosine.
Rosine mama. Kuna kia mmoja. Na Rosina amefika na anashindwa. Tunyangule basi mama. Papa sana na nguvu anatumika kule kukingi udi. Unaweza muita kweli?
Hallelujah.
Pasteur Bioshi Bioshi.
Yes. Unastahili.
Yeah.
Kuna kia mmoja mtoto. Tunataweza. Peti tusaidie kwanza wana wewe. Wewe mtoto kwa fani lakini yeye tuko tukoroza tena nyuma. Mama wangu kwanza, ite mmoja mtoto mmoja. Patia Rosina aite kwanza dada yake kama ni dada kama ni mtoto mwingine. Hata garso. Fambio. Mimi nachoka.
Dada hapa hivi, dada pembeni ya Rema.
Iko kilo. Bado na utanyangula. Na utanyangula sio kula vya bure. Si ndio? Nyangula. Tuone kama tutaweza. Mbona mkita baba fulani? Woo! Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Tumeweza? Asante sana. Mungu awabariki.
Thank you so much. May the Lord bless you.
Jaketi yangu iko wapi?
Let's clap, please.
Asante, asante. Tunaweza kumpigia Yesu makofi.
Can we clap for Jesus?
Amen.
Amen.
Asante. Kama vile tulitangulia,
Just like as we started,
kanisa ni mfano wa jiwe
a church is an example of a stone,
na mtu mmoja
and just one person
hawezi weza kuinyangua.
cannot be able to lift it up.
Kanisa munakuwaka watu wengi,
The church, there's a lot of people in church.
munakuwaka wenye hawajali Yesu, munakuwaka wenye anajali Yesu, munakuwaka kila aina ya watu, na ndio maana inakuwaka uzito.
There are those who don't care for Jesus. There are those who care about Jesus. And there are a lot of different kind of people. And that is why it's very heavy.
Kama unaona tunacheza hapa,
If you see we are playing here, that is how the Lord led me.
ndio vile Mungu aliniongoza.
Can you play that video, please? Are you seeing this person?
Anawazia kama ile nijue ipige ataiweza kuitosha pale, lakini kama ni wawili tu
He thinks that he can be able to lift this stone by himself. But if there are just two of them,
bataitosha na banafanya nini?
they can just remove it there and they get tired.
Na banaitupa kwenye banapenda. Ona wengine kizi banakuya, mama na mwingine anakuya.
Now look at another one coming there, the mother coming there.
Angalia tu.
Now just look at it.
Nimefurahia neno moja.
I like one thing.
Mchungaji amesema hivi.
The pastor say this,
Aseme watu biko wanamuita kanisa lako.
that people are saying it is your church.
Naye anabajibia namna gani?
And then he's respond to them and say this, this is not my church.
Sio kanisa langu, ila ni kanisa la Mungu.
This is the church of God.
Mimi nazoea kasema hivi, kama vile sie wachungaji wala mapasta tusikuwe tunajipatia majina ya kanisa,
I normally say this, just like us preachers here, let us not give ourselves church names.
tunajiletea probleme mu maisha.
We are bringing problems in life.
Kanisa ni ya Mungu na hakuna mwanadamu mwenye alishafia nini kanisa.
The church is for God, and no human being made this church.
Kama unaona tunatia hii marido hapa,
If you see we are putting these curtains here,
kulikuwa mapicha zao za ba Nigeria,
there are some pictures that were there.
hatuwezi kuogopa kuvisema, lakini tukaangalia kama sie ba Pentecoste
Well, we cannot be mistaken to say, but we saw that just us as Pentecostal,
tumejua upentekoste ni nini,
we know what the Pentecost means.
hatuwezi angalia zile mapicha tunafurahi.
We cannot be looking at that and be happy.
Ndio kwa maana unaona tunazifunika.
That is why you saw us closing it.
Lakini tulifurahia huyu mtu mwenye hapa akatuambia siku kwa siku ataende kunabadilisha bimoja bimoja.
But we liked this person here, the pastor of this church, and he told us this. Day by day, I'll be changing one thing.
Yaani kuingia kwako hapa haikufe bure.
That means you coming here, it is not in vain.
Amen.
Amen.
Kuingia kwako hapa kama vile Mkristo haikufe bure.
You coming here today, just as a Christian, it is not in vain.
Yaani wengine wataenda kwa wanabadilika moja kwa moja na mwisho tunaingia mbinguni pamoja.
That it means people will be transforming one by one, and tomorrow we enter heaven together.
Amen. Kwa majina
By names,
mimi naitwa Pastor Byamungu Lungere.
I'm called Pastor Byamungu Lungere,
Niko na mwanamke mmoja
and I have one wife,
na mimi nampenda sana, na Mungu ametusaidia tunakuwa sasa na watoto 8.
and I do love her so much, and God has blessed us. We have
Yes.
eight children.
Tunakuwa na vijana 4 na tunakuwa na wasichana 4.
We have 4 boys, and I have 4 ladies.
Namrushia Mungu asante kuona ginzi mimi sikuzalaka mapasa, lakini ananipatia hapo muhesabu.
And I praise God for that. For that
Amen.
David is giving me those twins in numbers.
Ananipatia hapo muhesabu. Ndio kwa maana mimi namshukuru Mungu kwa hiyo kazi alifanya.
That's why I thank God for the work he did here.
Nakupenda sana papa.
I love you so much, Papa.
Asante sana.
May God bless you.
Leo tuko na somo nzuri kwa dakika kidogo tu, hatakuchokesha,
Today we have a very good teaching. Just in a few minutes. We won't make you tired.
usikilize vizuri.
So just pay attention.
Na ile somo inasema namna gani?
And this word, what does it say?
Ni ulizo.
It is a question.
Tufanye nini kwa umoja wa kanisa?
What should we do for the church unity?
Wala tufanye nini kusudi umoja wa kanisa lidumu?
Or what should we do so that the unity of the church can dwell?
Amen.
Amen.
Tufanye nini?
What should we do?
Unaweza kunipatia jibu?
Can you give me an answer?
Tufanye nini?
What should we do?
Mimi na wewe tufanye nini?
You and I, what should we do?
Jibu ziko.
There's answers.
Unaweza nipatia answer yako,
You can give me your own answer,
na mwingine anaweza nipatia answer yake, na mpiga muziki anaweza nipatia answer yake, na mimi naweza kupatia answer yangu, na zote ni kwa utukufu wa Mungu kama ziko sawa sawa.
and someone else can give me their own answer. And they can give me another answer as well. And I can also share with you my own answer. And all it's for the glory of God. Just if they are together, going together.
Amen.
Amen.
Tutasoma basi katika Zaburi
We are going to read in the book of Psalms
133 mstari wa kwanza inasema nini?
133. Psalms 133, verse 1. Psalms 133, verse 1. That's why I like having my own Bible. This technology Bible is crazy. Psalms 133, verse 1. The Bible of God says this.
Kama mlishashimama mara moja.
How good and pleasant it is when God's people live together in unity. Amen.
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 Tutasoma katika kitabu cha Swahili.
We're going to read in Swahili.
Unajua sie wengine hatukwenda ku English.
You know, some of us didn't go to study English.
Tunaanza anza ikamatia mu Canada.
We are now starting to learn it here in Canada.
Mamangu njoo alinichekesha siku moja akaniambia,
My mother made me laugh one day and said,
ase mimi nabichoka hivi ya Canada kusomea kwa masomo.
now me, I'm done with these things of Canada going to school.
Kwetu hatukusomaka.
Back home, we never went, we never studied.
Kisha Canada banakuwa tukamata sisi tusome mwa uzee.
But now they're telling us to go and study in our old age.
Tutasoma namna gani?
How are we going to study?
Lakini nikamtia moyo, nikimwambia mama, kwetu ni Afrika na hapa ni Ulaya.
But I encouraged her, and I told her, Mama, back home is Africa. Here is just Europe.
Lakini hata tushikamane na Ulaya kizi na tubeba,
So we just need to go with the same vibe that the Europe is giving us to see the greatness of this country.
tuone mema ya nchi. Unajua kituko tunarudia tena babebe.
You know, we are just going back to be kids.
Jua tukamate tena jembe, hatukamate mpanga, hatulale tena njaa.
Because we don't take again we don't take again the machete, and we're not sleeping hungry again.
Afrika tukao tunakamata tunaenda kushamba, utakulia mle mshamba ile maholo utakule kule kwenye ulipandaka.
Back in Africa, we used to go to our lands, and you are going to eat whatever you saw there.
Lakini hapa nyama iko na kukutana mfrigo, mayai na kukutana mfrigo, kila kitu mfrigo.
But here, the meat finds you in your fridge, eggs finds you in your fridge, everything is in your fridge.
Yaani hapa hauteseki zaidi.
That means here you're not suffering that much.
Nashukuru mama kwa sababu tena iko naendelea mbele.
And I thank Mom because she's pushing.
Kama iko humu, kama iko kunyumba, Mungu ambariki.
I don't know if she's here or at home, but may the Lord bless you.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza.
How good and pleasant.
Ushajipiga foto?
Have you ever taken yourself a picture?
Eh? Ba mama, mshajipiga foto?
Moms, have you ever taken yourself a picture?
Kanisa inasema, Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Tazama jinsi ilivyo vema.
Look how good it's pleasant.
Haiko kusema juu unapendeza, juu unavala talo, unavala nkoti,
It's not like that you look good because you are wearing a good shoe and all of that.
Biblia inasema namna gani?
The Bible says this.
Tazama jinsi ilivyo vema.
Look how good it is pleasant.
Unaweza jitia kwa makeup yako,
You may put makeup on you.
unashimama unaangalia kwa kioo,
You may look in yourself in the mirror and you put everything.
unatia kila kitu, kila kitu. Lakini kama hauna upendo ni bure.
But if you don't have love, it is nothing.
Hapa tu tunasema kwa sababu gani? Jinsi ya kupata umoja ndani ya kanisa.
How can we find unity in church?
Tufanye namna gani?
What should we do?
Lakini Biblia inatuambia namna gani?
But the Bible tells us how
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja na pamoja.
good it is pleasant when God's people live together in unity.
Ni kama mafuta mazuri
It is like a good oil that goes down
yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni.
from your beard of Aaron.
Amen.
Amen.
Tunaweza kuachia hata pale.
We can even stop by there.
Amen.
Amen.
Ni vema
It is better, it is good, you and I to sit down
weye na mie tuikale kwa umoja.
in unity.
Ile ni jibu ya nini? Jibu ya kwanza.
That is the first answer to the first question.
Maana tukaikala kwa umoja,
So if we sit together in unity,
tutakutana tunaanza bomola hiki kibambazi.
we will now find ourselves trying to destroy this wall, telling this father here, this place and this place, it's now small.
Tunaambia huyu papa hii fasi na hii fasi, tunaanza ikalisha watu huku kumadhabahu. Tubomolee hapa kama tuko kwa umoja.
Please expand for us. But if we are not in unity,
Lakini kama hatuko kwa umoja,
but if we are not together in unity, and you just come here, you're just doing like this.
unakuwa nakuya hapa uko nafanya hivi.
Mie ndaenda kwanza huku leo
Should I go here today?
na kesho ndaenda huku.
And tomorrow, I'm going to go here.
Na kesho yake juma kesho mningoe kwanza ndaenda kule kwa bazungu.
And next day, I'm going to go to that white church. Let me go there.
Unaenda kwa bazungu.
And you go to that white church.
Juma kesho tuko na marele kwa ile pastor ya Nigeria, unarudia tena kwa Nigeria.
Now, next week, we have teaching in this church. Let's go here.
Ulianzia hapa katikati.
And if you stay here in the middle, next time you are going this way sideways.
Mwezi kesho uko naenda hivi. Juma kesho uko naenda hivi.
The other week you are going forward.
Kesho unarudia hivi.
And tomorrow you are going like that.
Leo unarudia hapa.
And here today you are coming back here.
Jibu ni nini papa?
What is the answer to that?
Tutakupatia jina gani?
Which kind of name are we going to give you? You are just a
Mangaiko, kamilioni shanje kule.
chameleon who changed colors, a vagabond.
Sasa siku ya leo ni ansa nzuri kusema namna gani kanisa hili la Mungu kinzi umekanyanga leo hapa na njoo vile umesha sign.
But today, that this church of God, the way you have stepped your foot here today, let it be that you have signed.
Hatuko tunafanya vitu ya politike, hatuko mu Freemason aseme kitu umeingia tutakukamatia na by force.
We are not doing politics stuffs. We are not doing Freemasonry. We are worshiping.
No, tuko mkazi ya baba na munyumba ya papa.
We are in the work of the Lord.
Wewe ufike tu tufanye kazi ya Mungu kusudi kazi ya Mungu iendelee mbele na jina la Yesu tena livume.
Just come so we do the work of God, so that the work of God can go together and may the name of God be glorified.
Amen.
Amen.
Hamusemi hata amen.
You're not even saying amen.
Kama mimi nabakwaza hakuna problem.
If I've wronged you, there's no problem.
Kama uko na ile tabia uishie tu pale pale na utengeneze tukuombee.
But if you have that habit of here and there, just you need to repent so that we can pray for you.
Amen.
Amen.
Jibu ya pili.
Now the second answer, what is the first that we said?
Niko ya kwanza tumepata ni papa?
Kukaa pamoja kwa umoja.
Umoja.
Yeah, unity.
Maki mie na wewe tukashikana mkono kwa mkono tutafanya vya ajabu hapa.
That's you and I. If we hold each other's hand, we are going to do great things here.
Si ndio?
Amen.
Kisha tunaita mwingine pastor hapa kama vile Jackson.
And then you are going to call another pastor like Papa Jackson, or maybe you call another father to come here, and we just push the work of God.
Tunaambia papa mwingine na anakuya. Tunasukuma kazi ya Bwana. Amen.
Amen.
Tulia mjibu ya pili.
Now we go to the second answer.
Soma Yohana sura 22 mstari wa 6 inasema nini?
Read the book of John. John 22 verse 6, what does it say?
Aha.
John 22.
Vende. Shangaa. Ngoja nione na mimi kitabu wangu hapa. Chrysostom. Okay, 21. 21. Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 6 inasema
We are going to read the book of John chapter 21 verse 6. The Bible says, and he said, throw your net on the right side of the boat and you'll find some. When they did, they were unable to hold the net in because the large number of fish. Amen.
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 Hapa ni Yesu Kristo.
Here is Jesus Christ.
Samahani nisome Kiswahili wengine wasikie. Akawaambia, litupeni jarifa upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kuzivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Amen.
Amen.
Yesu Kristo iko na shuka na teremuka,
Jesus Christ, he is coming down and he's going to the lake.
anaenda kulake. Anakutana wanafunzi wake wako wanavua samaki.
And he finds his disciples there. They are
Wako wanavua samaki.
there, what is it? Fishing. Yeah, they are fishing.
Yes.
Yeah, they are fishing.
Kisha Yesu anawaambia,
And then Jesus tells them this.
mbona hamvue samaki na mnatoka kulake?
Why are you not, why don't you have any fish and you came from the lake?
Petro rafiki yake akamwambia, Bwana, tumekazana usiku mzima
And Peter, his friend, says this. He told him this. Lord, we have tried it all night. We did not find anything.
hatukupata kitu. Peshere
A fisherman
anatesekaka usiku mzima, lakini kama hapate samaki, anakutana machura, mayani, vitu gani,
stays all night. But if there is no fish that they found that night, and they find all other corpses there,
anatafutaka pasula na ile file yake.
and it's like he even wants to throw away his net.
Lakini kama iko na ile imani ya kesho, ataifula tena, ataifula tena.
But if he has that faith of tomorrow, he's going to take his net again. He's going to take again his net.
Ungepiga mikono, ataifula tena kusudi tena kesho aende apate tena samaki.
He's going again to take his net so that tomorrow he can go again and get some fish.
Amen.
Amen.
Peter akamwambia Yesu, njoo vile tunaenda kunyumba, lakini nguvu za Mungu ukaziita tu, hata hapa hata kwenye huko sai, ni sherti zifanye kazi.
And Peter told Jesus, that is how we are going home. By the power of God. And And if you call on the power of God, even here or where you are right now, it must do work.
Ujimagine biko pembeni ya kuporo pembeni tu.
Just imagine they're on the shore of the lake, and Jesus told them, take your nets and on the right side and pull it.
Yesu akamwambia, kamata nyavu zenu upande wa kuume na kisha mkokote. Ilikuwa dakika ngapi?
How many minutes was it?
Lakini wakati walikokota, aseme wakashindwa na kukokota nyavu mpaka Petro akaanza ita wenzake benye biko kule mbali mulake kule, Yohana, Andrea, nani, Yakobo, mkuje kutusaidia.
But when they start pushing, it became so hard to them to pull. And Peter said, calling his neighbors, the neighbors who are very far, come, John, Andrea, and Simon, Jacob, please come and help us.
Amen.
Amen.
Papa, kama umechoka utuite tukusaidie papa.
My beloved, if you're tired, Pastor, if you're tired, tell us to come and help you.
Amen. Ita watumishi wakusaidie.
Just call servants of God so they can be able to help you.
Waimbaji, msishikamatie tu kienu, ita wengine wawasaidie.
The singers, don't just hold it for yourself.
Wamama, muite wengine watusaidie kukazi.
Call others to help you. Mothers, call others to help us in the ministry.
Kazi haiko yetu, tuitane.
The work is not for us. Let's call each other.
Wapapa tuitane, hatupendi kuikala baine batano.
Fathers as well. We don't want to see two or three.
Tunataka bapapa mpaka kule na wengine huku.
We want to be able to go all the way out there.
Tuitane tufanye kazi ya Mungu.
Let's call each other to do the work of God.
Amen.
Amen.
Ase Petro akaita wenzake kule.
And Peter called his disciples, and they were holding together.
Banakazana, banakazana. Sasa walifika.
Now, when they arrived, just like we did a
Kama vile tumecheza mchezo hapa. Ase sasa walifika, bakakokota nyavu.
skit here, they now started to pulling the nets.
Kokota nyavu mpaka chombo vikaanza kuzama juu ya kilo ya samaki.
They were pulling the nets until the boat started to sink because of the multitude of fish.
Baraka sasa zitafika ndani ya kanisa.
Now, when the blessings get to this church, we will be swimming and they'll be saying, Jesus is there.
Tutaanza iogelea tu hivi na wanasema Yesu yuko pale. Amen.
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 Sasa baraka zitafika kanisani hapa.
When the blessings will arrive in this church, we will start dancing on those blessings.
Baraka tutaanza zicheza bosama hivi. Mchungaji, tunaenda Amerika.
Pastor, we are going to America, and he's going there.
Anaenda. Papa Jackson, unaenda Canada.
Papa Jackson, you are going to Canada, in Montreal, and you are going.
Nani Montreal? Anaenda. Hakuna kusumbuka kwa sababu Mungu amefanya nini?
There will be no more suffering because God has put us together in unity.
Ametutia umoja. Amen.
Amen.
Hawa wanaume bakaanza tamazana hivi.
Now this man, and they were starting like to look at each other and saying, Who's this person?
Huyu ni nani? Bakafahamu kama ni Yesu Kristo.
And they believe that, oh, he's Jesus Christ.
Amen. Kanisa la Mungu, tutembee pamoja na watumishi wa Mungu, tuwajue kama ni wanani, kwa sababu wanatusaidia mkazi mingi sana.
Church of God. Let us walk together with servant of God. Let us know who they are, because they are going through a lot.
Amen.
Amen.
Bila hao na nyie hamuko. Kama nyie hamuko na sisi hatuko.
Without them, you are not there. And without you, we are not there.
Yaani tushikamane kwa mkono kwa mkono, kazi ya Bwana iendelee mbele.
That is mean we need to hold each other's hand so the work of God can be able to continue forward.
Amen.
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 Jibu la pili, jali mwenzako.
The answer to the second question, care for your neighbor or for your care for your neighbor.
Jali mwenzako. Jali mwenzako.
You have to care for your neighbor.
Petro angesema tu hizi samaki ni zangu, hazingetoka mule mulake.
Peter, if he could have said, these fish are all mine, he couldn't have taken them from the lake.
Yesu watu anaikala tu biko na bangali.
And Christ was just looking them.
Simulilia samaki.
You wanted fish.
Lakini hizo hizi sasa muzitosha mulaki.
Now, there you have, taken out of the lake.
Lakini kizi balikumbuka biko na wengine mule mulaki kule,
But one thing they remember that they have others, and they're like, oh, so unity or caring for each other, it is very important.
bakasema kumbe ushirika ni ya maana, upendo ni ya maana, kukaa kwa pamoja ni ya maana.
Love is very important.
Samaki zitakatoka mulaki.
Staying together, it's very important. And the fish just became numbered and numbered.
Amen.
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 Ya tatu, tukue na nguvu.
The third thing, let us all have strength.
Amen.
Amen.
Ya tatu, tukue na nguvu.
The third thing, let's have strength.
Hata unakuwa mtoto, hata unakuwa baba, tukue na nini?
Even if you could be a child or a man, let's have strength.
Tukue na nguvu. Kwa sababu bila nguvu bale watu hawangetosha ile vitu mule mulaki.
Without that strength, those people could not be able to pull.
Lakini kwa sababu walikuwa na nguvu, walikuwa na umoja na ushirika, bakaweza kila kitu.
But because we have strength, you have unity, and caring for each other, then they could be able to do everything.
Amen.
Amen.
Kanisa, Yesu ni jibu.
The church, Jesus is the answer.
Shetani ni mwivu wa kazi hii, lakini pamoja na nguvu za Mungu tutamshinda kupitia jina la Yesu.
Satan is very pity for this work, but together with the power of God, we are going to conquer him.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya muda,
Now, because of time,
utasoma katika kitabu cha Mhubiri sura 4 mstari wa ngapi? Mstari wa 9.
you're going to read in the book of Numbers, chapter 4, verse 9.
Njoo kwenye utapata zile habari za nguvu.
And that's where you're going to get that image of strength.
Jibu la 4, kusudi tufanye nini?
Now, the fourth thing, for us to be able to,
Kusudi tupate umoja kanisani.
for us to have unity in church, the unity that we're going to stay there for long.
Umoja la kudumu.
Tuwe na kusikiliza Roho Mtakatifu.
Let's be people who listens to the Holy Ghost, Holy Spirit.
Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuende fasi.
Because without the Holy Spirit, we can't go anywhere.
Tukaenda bila Roho Mtakatifu hatutatingiza Canada, hapana.
Without the Holy Spirit, we can't be able to shake this country.
Si hatutatingiza Canada.
We can't be able to shake this country.
Ila Yesu ndiye atatingiza Canada kupitia wewe na kupitia mimi.
But Christ is going to shake this country through you and through I.
Amen.
Amen.
Tukajishika sheria za Mungu, Canada itatingizika.
If we follow the laws of God, this country is going to be shaken.
Na batasema pale kuko nini?
And they will say, what's in here?
Amen. Na batakuya tangaza injili nabo pamoja na sisi.
And they will come. And they will come to spread the gospel here.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Tuko na jibu la tano.
Now, the fifth answer,
Jibu la tano, uwe na furaha,
be joyful.
uwe na amani.
Have peace.
Uwe na furaha, uwe na amani.
Have joy and have peace.
Mwai mwingine yetu ya Canada
In this country, in Canada,
tunasema mengi sana.
we say a lot of things.
Amen.
Amen.
Na problem tunaanza sema na watumishi ya Mungu.
And the problem now, we even start gossiping, even servants of God.
Tunasema ba mama pastere.
We gossip pastors' spouses.
Pastere fulani atoka kwa Afrika njoo anakuwa habari.
When this pastor comes from Africa, it now becomes the news.
Unammalizia utamu wa mwingine.
And you are even finishing that sweetness of the country.
Tuwe na furaha ya kuonyesha kweli.
But let us have that joy of showing the truth, not that hypocrisy truth.
Hapana furaha ya unafiki. Kama umenipenda, unipende ama kweli, hapana ya kunipanguza hivi, no.
If you like me, like me truthfully, not just pampering me.
Kama na mimi nimekupenda, na mimi nikupende ya mzuri mzuri.
But if I like you too, let me also like you very well.
Kitu yako ikuwe yangu.
May your answer be mine as well.
Ya pastor ikuwe Papa Jackson.
For the pastors, be Papa Jackson's house.
Ya Papa Jackson ikuwe ya Bobo.
For Papa Jackson, be Bobo's.
Ya Bobo iende kwa Rosine.
For Bobo, be Rosines and Rosines, so we can be able to spread that thing here.
Kwa Rosine iende wapi? Tusambalishe kitu. Amen. Tusishikamate kitu aseme kitu ni changu.
Let's not hold to one that this is mine.
Amen.
Amen.
Kumbuka wakati Roho Mtakatifu alishukia wa mitume.
Remember when the Holy Spirit descends to the disciples.
Si unakumbuka?
Do you remember? You remember, I guess.
Kulikuwa nini?
What was there?
Asema alikuwa banaikala mchumba moya.
Said that they were sitting in one room.
Makabila mingi.
Multiple tribes.
Bako tu fasi moya, ba mama, ba papa, ba kaka na batumishi ya Mungu bale ba 12, 11.
That they're just sitting there. Mothers, fathers, brothers, and all the servants of God were there. They were just there.
Banaikala tu fasi moya kwa ushirika, kwa umoja.
And they were sitting in one place, in caring, in unity.
Bakafanya namna gani?
And what did they do?
Banangoja tu agano yenye Mungu aliwapatia.
They are just waiting for the promise God gave them.
Asema kaikala pale Yerusalema na watumia msaidizi na ndio atawasaidia katika kila kitu.
And say, if you stay in Jerusalem, I am going to send you a helper, and he's going to help you in everything.
Amen.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu atashuka hapa.
When the Holy Spirit is going to descend here, we won't care about those white folks.
Hatutajali bazungu. Utakutana tu na anamwambia, how are you?
We'll be telling them, Jambo.
I need today to go to church.
Nataka kwenda kanisani.
Huyu ni mzungu, mimi niko mweusi.
Yeah, now, assuming that.
How are you, sir? Unasikia tunabaogopaka samoa moya hivi.
Jambo mzee.
How are you, sir?
Jambo mzee.
I need to go to church today, tomorrow.
Nataka kwenda kanisani kesho.
Atanijibia namna gani?
And he's going to answer me how?
Kuko nini?
What is there?
Niko na kila kitu.
Well, I have everything.
Nishaambia mwa vile, akaniambia niko na kila, nikuye kamata nikule kanisani.
And I have everything. What should I go and take there?
Nikibakia wapata hivi. Sasa nitamwambia nini wakati kama si hatuna Roho Mtakatifu? Lakini kama Roho Mtakatifu ameshuka, nitamwambia maneno tatu nne na anasema tunaenda.
What are you going to tell them? But if the Holy Spirit has descended, I'll just tell him 1, 2, 3 words, and the Spirit descends.
Amen. Inafaa kanisa linakuwa na Roho Mtakatifu kusudi watu watufuate na watu waokoke.
And when the church has the Holy Spirit, so that people can follow us and many people repent.
Hapana weusi ndio wataokoka tu na bazungu baokoke. Amen.
Not just us, but everyone should be saved.
Baache ile mabangi yao kule, baache ile vitu ya kusema sema homosexual, no.
They should leave those things saying homosexuality and everything.
Amen. Wakati Roho Mtakatifu atashuka,
When the Holy Spirit will descend,
utasikia kusambaza injili.
you will feel to spread the gospel.
Amen. Aseme balitoka mule mchumba, biko sawa vile walevi.
So that if they could have left, they left that room and people thought they are drunk.
Unayo mlevi aogopake kitu. Anaendaka tu.
And you know, a drunk person just goes.
Hey! Uko unasema nini wewe imbecile?
What are you saying, you?
Ule ni mlevi ule.
You stupid.
Uko unatafuta nini hapa wewe?
That's how a drunk says.
Siku moja nakuumiza. Iko na nguvu za kuumizana. Na tupo na jamaa.
He just said, one day I'm going to have hurt you, but which kind of strength do they have?
Mungu atusaidie sana.
May God bless us.
Lakini wakati unajaza Roho Mtakatifu, utatembea kama vile mlevi, hautajali mtu.
But when you feel the Holy Spirit, you are going to walk as a drunk person and you'll not care about others, but God will be using you.
Kumbe Mungu ndio akutumikisha. Amen.
Amen.
Ya mwisho na njoo ya sita, tuwe na upendo.
Now the last thing, and that's the sixth thing, let us have love.
Amen.
Amen.
Kama utaweza kuninyangula unasema bebe.
If you are going to lift me as a child, me who's the youngest of the pastors, I'm not super heavy, I'm just like 80.
Mie kade wa pastor, si na kilo. Sivuke 60 80, asivuke pale. Uninyangule tu ndasikia bien.
If you carry me, I'll feel good.
Amen.
Amen.
Kwa utukufu wa Mungu, upendo unadumu sana kati ya watu,
For the glory of God, love dwells in people.
na roho anashuka na presence ya Mungu inashuka.
When love dwells in people, the Spirit of God descends and the presence of God descends.
Amen.
Amen.
Na presence ya Mungu inafanya nini?
Even the presence of God will descend as well.
Inashuka. Nitakuomba hivi ndugu mpenzi, kwa hii maneno sita tumeongea, kama kwa moyo ulikosea ndani, rudia tena kulaini, rudia tena kulaini, kusudi tutembeze kazi ya Mungu pamoja kwa umoja, na Mungu atabarikiwa sana.
I'm going to ask you this, beloved. In these 6 things you have spoken today, if there is one thing that you find yourself there, please come back again to your normal line so we can be able to spread the work of God together in unity, and God will be blessed as well.
Amen.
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 Mimi namalizia hapa,
I'm going to finish here,
lakini kwa jambo niliona usiku
but there's one thing I saw at night
kwa watoto wetu.
to our children.
Niko naomba,
I am praying,
naona watoto wetu wako naiga vitu mingi sana.
and I see our children learning a lot of things,
Watoto wetu wako naiga vitu mingi sana.
and they are copying a lot of things.
Unaambia unaenda kwa masomo.
You'll tell them, you're going to school?
Ase papa niwe kwa masomo.
And they say, yes, Daddy, I'm going to school.
Mtoto anaanza kuambia sasa nzi wewe ndio unakuwa mtoto, yeye anakuwa baba sasa.
And they start behaving as if now they're the parents and them they're the children.
Juu ya nini? Wako wanaiga nje.
Because why? They are copying those things outside.
Lakini wakafika kanisani wataenda wako wanabadilika pole pole.
But if they come to church, they are going to be changing little by little.
Amen. Bile banakutana navyo kule kwa masomo, wakati anaingia kanisani anakuwa na kitu kingine kinambadilisha.
Those that they see at school, when they come to church, they are going to see something that changes them.
Amen. Yaani nakusihi hivi, kama tutashikana mkono kwa mkono, tusiache watoto wetu kubakia tu vile.
So I'm going to beg you this. If you are going to hold each other hand by hand, let's not leave our children to just stay like that.
Amen.
Amen.
Niliviona nikalia sana usiku.
I saw that and I cried a lot at church at night.
Watoto wetu msige batu bengine kule nje.
Our children, please don't copy what other things are doing.
Tuko na makabila mingi kule nje.
We have so many tribes there.
Unakutana watoto wanaanza vuta bangi, watoto wanaanza bwana.
And you find others smokes weed and others do.
Tushaurie watoto wetu na hawaya tushinda.
Please, let's advise our children so that they can be able to conquer that.
Tuwatie kumstari kusudi wakati sisi tunatoka hapa, kama vile wazee wako wanasema, nao watusaidie mkazi.
Let's put them in the line. So when we leave this place, as pastors are saying, so they can be able to take over.
Tunakuwa tunaikala pale, Bobo iko nahubiri hapa na mimi naikala pale.
When we just sit there and Bobo is preaching here and I'm just watching there.
Mimi naikala hapa, tantine kule nyuma iko nafanya kazi ya Mungu hapa.
And I'm sitting there. Another person there is doing the work of God.
Niko naikala pale, Jonathan anakuya hubiri.
I'm sitting there and Jonathan is coming to preach here.
Tutazeeka vizuri sana na watoto wetu wataona matunda ya kuwa mu Yesu.
We will be happy and our children will
Mungu awabariki na watendee mema tena siku ya leo kwa kunisikiliza.
see the fruits of being in Jesus. May the Lord bless you and may the Lord be with you for listening to me.
Mungu awatendee mema tena na wabariki kwa jina la Yesu.
Amen. I bless you in Jesus' name.
Amen.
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 Tutaomba Mungu basi.
Let's pray.
Tunasema asante Yesu Kristo kwa siku ya leo. Tumesikiliza maneno yako kama vile ulisema, na mimi nilikuwa nafungua tu kinywa au nikusemea ndani mwangu. Baba, tunasema asante. Tazama kila mmoja amesikiliza maneno haya, umtie nguvu, umtendee maajabu. Na kanisa tunaliombea, e Mungu, tuwe na umoja, ushirika, upendo, tujali wengine, tutafute wengine, tusishikamatie kitu kama vile ni chetu, lakini ni kitu yako Yesu Kristo.